Firauni akasimama akiwa amehamaki akasema, ni nani aliyekupeni ruhusa ya kumwamini Musa na Mungu wake kabla ya mimi sijawaruhusu? Firauni akawageukia watu wake akawaambia, huyu Musa sio mtume bali ni mchawi, tena mchawi mkubwa. Msimwamini na wala msimfuate. Firauni alikuwa na kundi la wachawi kwa sababu alikuwa ni mwalimu wao. Ukirejea kwenye kitabu cha Perished Nations cha Haruni Yahaya, anasema Firauni alikuwa akitoa scholarship kwa watu wake kwa ajili ya kwenda ughaibuni kusomea uchawi. Na watu wake kuanzia watoto walikuwa wanatengeneza uchawi na wakiamini sana kwenye uchawi na imani za kishirikina. Firauni akageuka tena akiwa amehamaki sana na fukuto la jasho lililochirizika, huku akiwaambia askari wake, wakamateni hao wote waliomwamini Musa. Walikamatwa, kisha Firauni akatoa adhabu ya kukatwa mikono na miguu kwa kutofautisha kwa kila mmoja wao. Yaani kama ukikatwa mguu wa kulia basi unakatwa na mkono wa kushoto. Hebu jaribu kufikiria hayo mateso. Firauni alikuwa ni zaidi ya mnyama, yaani ni heri ukutane na simba wa jangwani mwenye njaa, lakini sio uingie kwenye mikono ya adhabu ya kiongozi fasiki kama Firauni. Mungu akamtuma Nabii Musa amwambie kuwa Firauni awache huru wana Israel. Kama akikataa basi itashuka adhabu. Musa akamfuata Firauni na kumwambia kuwa atakabali na amkubali Mungu wa kweli. Firauni akakataa, na ndipo Mungu akaleta adhabu ya kukausha mto Naili. Uoto wa kijani na mazao yakaanza kukauka na wanyama wakaanza kufa kwa njaa. Wamisri wakamfuata Firauni ili amuombe msamaha Musa, ila Firauni akazidisha kiburi na Mungu akashusha adhabu ya mafuriko kuzunguka nyumba za Wamisri tu. Mazao yao yakaharibiwa na mafuriko na Wamisri wengi wakapoteza maisha. Wazee wa Misri wakamfuata Musa na kumwambia kuwa tutakuamini wewe na Mungu wako kama utatuondolea adhabu hii. Nabii Musa akamwomba Mungu na adhabu ikaondoka. Wakatakabari na kukaidi ahadi walioitoa kwa Musa. Mungu akaleta tena zahma ya wadudu nzige. Nzige wakaharibu mazao ya Wamisri, wakamfuata tena Musa awaondoshee adhabu hiyo, na kama itaondoka basi watamwamini Mungu wa Musa. Musa akamwomba tena Mungu, zahama hiyo ya wadudu nzige ikaondoka, ila Wamisri hawakutakabari wala kumkubali Mungu wa Musa. Walileta tena kiburi. Mungu akashusha ugonjwa ukawatandika Wamisri, wakawahoi vitandani, wakaletewa tena adhabu ya vyura. Vyura wakaingia kwenye vyakula na maji ya Wamisri. Hawakukaa sawa. Firauni na watu wake wakapigwa tukio lingine la maji ya mto Nile kugeuka kuwa damu. Kwa masikitiko makubwa ikawa watu wa Firauni wakienda mtoni wanakuta damu, ila Wanaisraeli wakienda wanakuta maji safi tena ya baridi na salama. Machifu wakatumwa na Firauni kumwambia Musa aongee na Mungu wake, kama zahma itaondoka watamwamini na pia watawaacha huru wana wa Israeli. Kwa mateso na vimbwanga vyote hivyo, unaweza ukashangaa kwa nini Firauni hakukubali kumfata Mungu wa Musa. Kwa hakika Firauni alikuwa anapenda uungu. Alikuwa ni kituko cha dunia. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kujiita Mungu. Tena alisema, mimi ndiyo Mungu mkuu, Mungu niliyeumba dunia na vyote vilivyomo. Ninaweza kuuhisha kiumbe na ninaweza kukifisha kiumbe, na ninaweza kuamuru mama mjamzito akazaa, pia ninaweza kuumba. Firauni alikuwa chinja chinja na muuaji aliyekubuhu. Alipenda sana uungu hadi akawa anajificha akienda chooni, kwa sababu Mungu wa Musa haendi chooni. Acha leo nikuhadithie kisa cha Firauni na Ibilisi, yani yule shetani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu, kisa kiburi cha kukataa kumsujudia baba yetu Adamu, akafukuzwa kwenye ufalme wa mbinguni. Ibilisi siku moja alimfuata Firauni na kumuuliza, wewe ndiye Farao unajiita Mungu? Firauni akajibu, mimi ndiye mfalme wa dunia, Mungu mkuu, niliumba kila unachokiona. Ibilisi akamtandika swali lingine, kama wewe ni Mungu, je, unanifahamu mimi ni nani? Firauni akaanza kushangaa na kuduaa, akasema hapana. Ibilisi akamuuliza tena, sasa wewe ni Mungu gani usiyewajua viumbe wako? Ibilisi akamwambia Firauni kuwa mimi ni Ibilisi niliyelaaniwa na Mungu wa Musa. Kwa hakika wewe Firauni sio Mungu, bali ni mwenda wazimu mmoja tu, tena wewe umelaaniwa zaidi yangu.
Lakini Firauni alikaza kichwa, hakuamini, japo alihubiriwa neno la Mungu mpaka na Ibilisi. Kisa hiko ndicho kinanifanya ni waamini wahenga waliosema, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na sio hivyo tu, Firauni alikuwa yupo radhi akose unyumba ili sifa ya uungu ibakie. Kuna simulizi zinasema kuwa Firauni alipokuwa faragha na mkewe Bi Asia, alikuwa akimtomasa chuchu ili apate chakula cha usiku. Ila alipoanza kufanya hivyo tu, Bi Asia alimuuliza, wewe ni Mungu gani unayetaka kuniingilia mja wako? Basi Firauni kwa upumbavu wake alisema, nilikuwa nakushika ili nikumbe vizuri na nikisawazishe kifua chako kiwe chenye kuvutia. Basi Firauni alikuwa anakosa mzigo kinyonge kabisa na kulala zake akiwa na njaa ya kikubwa. Dhuluma za Firauni kwa wana wa Israel zikawa zinaendelea huku wakiwa watumwa. Ndipo Mungu akamwambia Nabii Musa, ewe Musa, ondoka na waja wangu wa Bani Israel usiku mnene, waondoke kwenye dhuluma kupitia bahari ya Shamu. Basi Musa na wana wa Israel wakaanzisha safari yao kutoroka utumwani. Mashushu wa Firauni wakamfikishia taarifa Mungu wao kuwa Musa ametoroka na wana wa Israel usiku. Firauni alichukia sana na kuchukua jeshi lake ili wamkamate Musa na watu wake. Firauni na makamanda wake akiwemo waziri mkuu Hamana wakaongozana kumfata Musa. Nabii Musa na watu wake wakafika mpaka kwenye kingo za bahari ya Shamu. Hawana jahazi, hawana ngalawa wala mtumbwi, na hawakujua wafanye nini. Ghafla bin vu, jeshi la Firauni likawa linatokea kwa nyuma ya wana wa Israel. Wana Israel wakaanza kushusha mzigo wa lawama Nabii Musa kuwa ametaka kuwaua kwa makusudi. Ghafla bin vu, jeshi la Firauni likawa linatoka kwa nyuma ya wana wa Israel. Wana Israel wakaanza kumshushia mzigo wa lawama Nabii Musa kuwa ametaka kuwaua kwa makusudi. Ndipo Mungu akamwambia Musa, ewe Musa, ishike fimbo yako na ichape bahari. Alipofanya hivyo, zikatoka njia 12 za makabila ya wana wa Israel. Nabii Musa akapita katikati ya maji ya bahari na watu wake. Firauni na jeshi lake na waziri mkuu Hamana wakashuhudia tukio hilo. Hamana akamwambia Firauni kuwa, Mungu, tuvuke tukamue Musa na watu wake. Firauni ilikuwa ukimuita Mungu basi kichwa kilikuwa kinajaa maji. Ndipo akasema, hii bahari imefunguka kwa amri yangu. Aliwaamuru watu wake wapite. Musa na wana wa Israel wakawa wamepita, ila Firauni na watu wake walipofika katikati ya bahari, maji yakajifunga. Dhoruba ya mawimbi mazito yakawazidi Firauni na watu wake. Firauni akiwa katikati ya umauti akamtii Mungu wa Musa na Harun kuwa ndiye Mungu wa kweli. Toba ya Firauni haikukubaliwa, na hii siku Musa aliyowaokoa wana wa Israel ilikuwa ni tarehe 10 mwezi Muharram, mwezi wa kwanza kulingana na kuandama kwa mwezi. Siku hii ndio waumini wa dini ya Kiislamu huwa wanafunga sunna ya Ashura, pia Wayahudi wanafunga kusherehekea kuokolewa kwao. Historia ya Nabii Musa ni ndefu sana na imeelezwa sana kwenye vitabu vitakatifu. Yatachukua masaa 6 ili kuikamilisha. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah.